Habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Uhondo TV. Hii ni taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi nchini Tanzania, ambapo taarifa hii inatokea moja kwa moja kutoka kule mkoani Tabora. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Sagali Masanja mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa kijiji cha Mahene wilaya ya Nzega mkoani Tabora, ameuawa kwa kukatwakatwa sehemu mbalimbali za mwili wake, kisha wauaji hao kumkata titi moja na sehemu za siri na kisha kuondoka nazo. Akitoa taarifa ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Richard Abwao, amesema wauaji hao mara baada ya kukamilisha tukio hilo walikata sehemu baadhi ya mwili wa marehemu na kuondoka nayo, huku chanzo ikiwa ni imani za kishirikina. Novemba 14 mwaka 2024 katika kijiji cha Mahene wilaya ya Nzega mkoani Tabora, majira ya saa 7:30 usiku kumetokea tukio la mauaji kwa mwanamke kukatwakatwa na panga kisha kuondoa sehemu za mwili wake kama titi na sehemu za siri kisha kuondoka na viungo hivyo. Imetolewa na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Richard Abwao.